Kuanzia Ramadhani tulivyofunga sisi Waislamu hatukupata maji, na baada ya Ramadhani bado maji yamekuwa na changamoto.
Kwa kweli kwa upande wangu mimi kama ujumbe unaotuma kwa upande wa RUWASA, wajitahidi wawahi watuwekee maji mengi hapa kulingana walivyodai kwamba hatutakosa nini maji kwa mkazi. Kama mimi mkazi wa Kabanga, kama naishi kama hapa mimi nakosa maji kwa sasa.
Unaishi karibu na bomba.
Na naishi karibu na bomba.
Okay, mtazamaji wa Simamia TV, jina langu ni Uncle G, lakini nyuma ya kamera yuko Mwafrika, na hiki kipindi ni Tiririka, na siku yetu tunatiririka kuhusiana na maji. Changamoto ya maji bwana katika kata ya Kabanga imekuwa changamoto, na kwa takribani kama zaidi ya mwezi mmoja kumekuwa kuna changamoto ya mradi ambao wanakabanga wengi walikuwa wanautegemea kutoa maji, huku mradi ambao umekuwa ukitoa maji ni mradi huu wa RUWASA ambao ulifunguliwa na mbio za Mwenge mwaka jana. Na hapa niko na kaka, namuona kabisa yuko na madumu ya maji anaendelea kwenye baiskeli yake kutokea kwenye mradi huu wa RUWASA. Sasa nizungumze nayo. Naye kaka, habari yako?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Masudi Mbwana.
Masudi Mbwana, unazaliwa hapa Kabanga au umekuja kiutafutaji?
Mimi ni mzaliwa hapa Kabanga
Una miaka mingapi hapa Kabanga?
na miaka 31 sasa.
Okay, tunaona hapa unapakia maji na pengine labda unaweza ukatueleza. Tumeona kuna mradi wa maji ambao umezoeleka maarufu kama Mbuhasa, lakini kuna mradi huu ambao umezinduliwa mwishoni mwa mwaka jana, umezinduliwa na mbio za Mwenge. Pengine labda uwepo wa mradi huu umesaidia vipi kutokana na changamoto ambayo imekuwepo baada ya mradi mwingine ule ambao wanautegemea wananchi wa Kabanga?
Kwa kweli kwa upande wa mradi wa upande wa hapa umesaidia sana, baada ya kuwa mashine ya Mbuhasa imekuwa ikipata tatizo sana kila wakati, hata kabla ya miezi iliyopita. Ina maana kuanzia Ramadhani tulivyofunga sisi Waislamu hatukupata maji, na baada ya Ramadhani bado maji yamekuwa na changamoto.
Na pengine sasa mradi huu ndio unaohudumia Kabanga nzima kwa wakati huu.
Kwa wakati huu ni hapa tu ndio tunapotegemea upande.
Sasa kuna mtu wa Nzaza, umeona? Kuna mtu wa Mlimani, kuna mtu wa Mrukukumbo. Anapataje maji sasa na wakati mradi huu uko mmoja tu na wakazi wa Kabanga ni wengi sana?
Kwa upande wa Nzaza tena pia kuna mradi kama huu upo wa maji wa kwa Afidhi, na ni diwani yule, kwa diwani upo mradi kama huu maji ya kuchimba.
Mradi gani? Kwa maana hiyo iko miradi miwili tu ambayo pia lazima mtu kupata maji lazima afate kuchota pale ulipo mradi, sio kwamba yamesambaa mtaani.
Wanafata pale pale. Ina maana tuna vituo viwili, ni hapa na kwa Afidhi tu.
Na pengine okay.
Custom.
Upatikanaji sasa wa maji kwenye mradi huu hapa, maji mnanunua shilingi ngapi? Na nyinyi nadhani sasa mnafanya kama biashara kwenda kuwauzia watu kule mtaani, huku mnanunua shilingi ngapi na kule mwananchi wa mwisho kabisa anamfikia kwa bei gani?
Yani kwa ni bei maelewano. Ni bei maelewano, lakini bei inayojulikana kwa mitaani tunaweza tukauza ndoo 400 kulingana na usumbufu wa maji unaopatikana hapa. Unaweza ukaja hapa ukapanga foleni kuanzia asubuhi ukapata maji kwenye saa 4 au saa 5. Sasa kulingana na ule usumbufu tunaweza tukauza ndoo 400 au 350, yani tunaelewana na mteja kulingana na uwezo alionao mpaka 500.
Mpaka 500. Na pengine huku nyinyi mnakuwa mmenunua kwa shilingi ngapi?
Hapa kwa upande wa hapa ni shilingi 50.
Na tunaona tukuja mchana huu watu sio wengi sana, labda pengine leo watu wa kuchota maji wamepungua au shida iko wapi?
Leo ina maana walikuwepo wengi, isipokuwa kwa sasa hivi wameshaelekea majumbani kwao, lakini kila siku wanakuwepo wengi asubuhi.
Asubuhi ndo wengi, lakini kuanzia sasa mpaka jioni pako fresh kama hivi.
Mida ya jioni tena wanarudi tena wanakuwa wengi.
Kwa sasa hivi kwa sababu ya jua labda wengine wanaogopa kuja kuchota maji.
Wengine wameenda kupika wapate chakula cha mchana na mambo mengine na kupumzika, lakini baadaye mida ya jioni watakuwepo.
Mimi naitwa Rashid Thomas Kinyaruvu,
Mkazi wa wapi?
mkazi wa hapa hapa kwenye maji.
Hapa hapa.
Ni hapa hapa kitongoji cha Kabanga ya juu.
Okay. Okay, Kabanga ya juu. Changamoto ya maji kwa Kabanga imekuwa ni wimbo kila siku wana maji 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 maji, lakini hapa uko mradi huu hapa wa RUWASA.
Lakini kwa sasa hivi mradi mwingine ambao tunaambiwa unafanya kazi ni mradi wa Hafidh ambaye ni diwani pia wa kata ya Kabanga, ambapo mwananchi lazima alazimike kutoka nyumbani kuyafata maji kwenye eneo la mradi, lakini kuna mtu anaishi mbali na mradi, anatumia muda mwingi ambao angefanya shughuli zake nyingine kufata maji, au muda mwingine tunasikia mpaka mtaani maji yanauzwa 500. Labda kutokana na hii kero ya maji hapa Kabanga, nini kauli yako kama mwananchi kwa serikali ili kuwanusuru ili mpate maji ya uhakika?
Kwa kweli iko kunusuru wananchi ili wapate maji ya uhakika. Moja, tuna changamoto ya umeme. Umeme kama haujitoshelezi hatupati nini? Maji. Lakini kama umeme upo, maji kwa upande wa RUWASA tunapata. Shida ni umeme kwanza. Tukipata umeme tayari wananchi kwanza tutapata nini? Maji. Cha kwanza hicho. Pili, watuongezee mabomba hapa hapa kwenye RUWASA, kwa upande wa RUWASA maji haya ili tupate wananchi msongamano wa watu wananchi upungue.
Na pengine hapa tumekuja wakati wa mchana, lakini tumeelezwa inapofika jioni watu wanaongezeka, inapofika asubuhi inaongezeka. Na hapa tumeshuhudia mabomba yapo kama manne tu.
Ni maine tu.
Na pengine sasa inakuwaje watu wanapokuwa ni wengi, wanajigawa vipi labda kuepusha ugomvi na vitu vingine kama hivyo?
Kwa muuzaji kama mimi huwa tunawapangilia. Unaona ziko bomba nne hapo. Hizo bomba nne tunaweka msongamano kuweka nani madumu kwenye mstari. Na huo mstari unakuta wajitoshelezi, bado watu wanakuwa wengi kwa sababu ya bomba kuwa chache.
Sasa hebu zungumza na serikali ili pengine sasa ilione hili tatizo ni kubwa na kuweza sasa kutafuta jinsi gani ya kuwanusuru wakazi wa Kabanga.
Wakazi wa Kabanga inatakia wananchi na serikali iangalie watuweke mabomba mengi kwanza. Na maji bado tuna shida na maji Kabanga nzima, unajikuta ni hapa hapa wanakuja kutoka Nzaza. Kwa mfano kwa Hafizi kama umeme hamna, wote wanakimbilia huku. Na hapa shida na tenki.
Kidogo.
Tenki dongo linakuwa na dumu 100. Sasa wananchi unajikuta wanadai kwamba waweke tenki kubwa. Sasa hilo tenki kubwa ukija kuwauliza wale watu wanaohusika na mambo ya RUWASA, wanadai kwamba tenki haitahusika. Moja kwa moja yatatoka kuzimuni kupanda kwa wananchi na watu watakaovuta. Kwa hiyo haina haja ya kufanyeje, ya kuweka tenki, na wananchi wanataka tenki kubwa ili watu wasikose nini? Huduma.
Kata ya Kabanga ni kata ambayo kwa sasa hivi watu wengi sana wanahamia, watu wanaongezeka. Kwa miradi hii ya maji ambayo ipo, unadhani labda pengine inakidhi mahitaji au ni kitu gani ambacho nyinyi wanakabanga mnatamani kifanyike ili pengine sasa waweze kupata maji ya kutosha wanakabanga?
Kwa kweli kwa upande wa Kabanga haikizi, yani ilitakiwa maji tuongezwe maji, yani tupate maji. Yani ni jambo la msingi sana. Kama kuna uwezekano wa kuweza kupata maji, yani mradi ukaongezeka ni bora zaidi, kwa sababu maji yani yanatupa shida sana huku.
Kipindi cha Tiririka kinakupa nafasi sasa kuiambia serikali moja kwa moja kwamba huku tatizo likoje na mnatamani serikali ifanye nini.
Yani kwa upande wangu mimi na jamii inayonizunguka, mimi nilikuwa naomba kwa kweli serikali tusaidie tuweze kupata maji wananchi. Naam.
Malizia kwa majina.
Majina yangu ni Masudi Mbwana Baruani.
Asante Bwana Baruani, mtazamaji wa Simamia TV na kipindi cha Tiririka. Huyo alikuwa Bwana Baruani akiwa anaongea kwa niaba ya wananchi wengine kutokea hapa katika mradi wa RUWASA ambao unapatikana hapa Kabanga. Kwenye kumbukumbu zangu kama sijasahau, niliwahi kusikia kwamba mpango mkakati wa RUWASA ilikuwa ni kutoa maji hapa kuyapeleka katika nyumba za watu, kwenye makazi ya watu. Huo mpango vipi?
Huo mpango nasikia sasa, lakini sijui lengo lao ni nini.
Kwani waliwapa muda gani labda watakuwa wameanza kusambaza kwenye majumba?
Hawajatuambia kwa sababu wanakuambia bado mradi unaendelea.
Na sasa hivi labda mainjinia wale makandarasi wanakuja hapa kuendeleza labda harakati za kusambaza maji kwa wananchi, au toka ulivyozinduliwa mradi huu mwezi wa 11 mwaka jana ndio iliishia hapo?
Kwa kweli hapa mfano walioleta hatujui kinachoendelea hapa. Sisi tunauza hivyo hivyo, hatujui kinachoendelea ni nini, wenyewe wanachokilenga ni nini.
Na fedha pengine zinazouzwa maji hapa huwa zinarudi kuendeleza mradi au zinaenda kufanya mambo mengine ya kiserikali?
Kwa kweli hapo utakuwa umeniuzia kesi kwangu mimi. Sijui kinachoendelea ni nini hapo.
Basi malizia kwa hili labda kuzungumza na RUWASA ili waweze sasa, kama ulivyoanza na maombi yako, pengine labda mabomba yaongezwe, mabomba yatandazwe kwenda kwenye majumba ya watu. Ongea naye kama mkazi sasa wa huku ili ujumbe huu uwafikie RUWASA.
Kwa kweli kwa upande wangu mimi kama ujumbe unaotuma kwa upande wa RUWASA, wajitahidi wawahi watuwekee maji mengi hapa kulingana walivyodai kwamba hatutakosa nini maji kwa mkazi. Kama mimi mkazi wa Kabanga, kama naishi kama hapa mimi nakosa maji kwa sasa.
Naishi karibu na bomba.
Na naishi karibu na bomba. Maji yanakatakata ovyo ovyo kwa sababu ya umeme. Wajitahidi kwanza, cha kwanza watuletee umeme.
Ya, sasa umezungumza swala la umeme pia, zungumza na TANESCO.
TANESCO na wenyewe sasa hawahusiki, tunaohitaji tunataka wale waliotuleta mradi huu.
Lakini TANESCO si ndio wanahusika na umeme?
Sasa TANESCO ndio hivyo. TANESCO unaweza kuongea nao lakini wasitimize nini? Ahadi.
Kwa unawaambia RUWASA ndo wakazungumze na TANESCO.
Na TANESCO ndio.
Basi waambie RUWASA sasa ili waende kule ofisi ya TANESCO maana wako karibu karibu.
Ndio RUWASA jamani, mjitahidi. Mtunusuru kwa sababu tunakosa maji hapa. Umeme unakatakata ovyo ovyo. Mjiandae muende huko muongee nao kama wazee, ili sisi tusiwe tunakosa nini? Maji. Kila siku tunakosa maji, ni shida.
Mimi nikushukuru sana, lakini malizia kwa majina yako tena.
Mimi naitwa Rashid Thomas Kinyaruvu.
Asante sana Bwana Thomas kutokea hapa Kabanga. Mtazamaji wa Simamia TV, kipindi cha Tiririka kinaishia hapa na umeweza kusikia wananchi wa Kabanga ni jinsi gani wanahitaji maji kwa kiwango hicho. Naamini umetazama kipindi hiki, lakini pia kwa wahusika ujumbe umewafikia, basi waweze kufanya yale yanayowapasa kufanya kwa wakazi hawa wa Kabanga ili waweze kupata maji, kwa sababu maji ni uhai.